Usinitafutie tena matatizo, sawa? Mjomba kashachukia pale, si umemwona alivyo? Kwa hiyo naomba usiende. Sitaki tena matatizo.
Samani dangu.
Maana najua kitu atakachonifanya safari hii.
Wewe nipe nafasi, wewe niruhusu. Yaani dakika hii moja tunamuelekeza pale. Mimi najua wale, mimi hapa nitatumia tu akili yangu mwenyewe. Kama dokta fulani nitamuingilia kikawaida kawaida kifula fulani nini, afu nitamuelekeza, atanipa nafasi, wewe usiwaze. Ila nipe dakika hii moja tu, niruhusu nikaongee naye. Sasa hivi sitakubali tena itokee hilo jambo.
Kwa muda huu sijui kama atakubali.
Wewe usijali. Wale watu wafupi mimi najua, nitamuelekeza tu.
Sawa, lakini kuwa makini.
Yendo baba alomzaa kaila damu yake bila huruma, hata kujali.
Mzee wangu samani kidogo. Naomba nipe nafasi kidogo, nataka tuongee kitu cha msingi.
Sitaki basi yako nyuma yangu. Nakupa dakika hii Maelezo yao ya kutosha.
moja.
Wanajifanya Mungu
Ukileta propaganda na kufanya kitu mbaya ambacho hujawahi kuona katika maisha yako.
Sawa. Niko serious. Twende tukaongee.
Sawa, tangulia.
Mnipe, nimeshapenda.
Wewe kongoni. Ndani. Nimekwambia ndani.
Hukumu. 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 Hukumu, hukumu. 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 Hukumu, hukumu. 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 Hukumu, hukumu.
Nisikilize basi. Muda huu nadhani umeshakuwa sawa, kwa sababu nimekutibia vya kutosha na umekaa hapa vya kutosha. Huu muda ambao umekaa hapa sasa hivi ndio muda sahihi wa kunijibu maswali yangu nayokuuliza, na unijibu vile ninavyotaka mimi, na ukishindwa kunijibu hautakuja kutoka kwenye mikono yangu kamwe, mpaka pale utakapokuja kunijibu maswali yangu. Ni wapi ulipomuona yule mtu? Swali la kwanza, ni wapi umemuona ameingia huyo mtu na ni kwa nani? Nijibu nachokuuliza.
Na hiyo ndio sababu ambayo imenifanya mimi niko hapa mzee wangu.
Usijali kijana. Laiti kama ningejua nisingekufanyia haya yote. Ila usiwaze. Kuwa na amani. Kuanzia leo hii utakuwa unakaa hapa nyumbani.
Kweli?
Utakuwa unakaa hapa nyumbani, utakula, utavaa, utaoga.
Nashukuru mzee wangu.
Na umesema kuna mtu anakukimbiza.
Kweli.
Wewe. Wewe. Kama wewe ni msanii, unaniigizia mimi. Mimi ni msanii zaidi yako. Na kama ulinidanganya, basi hapo umeyakanyaga. Wewe. Nijibu unachokuuliza. Umemuona wapi na ni kwa mzee gani ambako yupo? Wewe. Hautakuja kutoka kwenye mikono yangu kamwe mpaka atakapokuja kujibu maswali yangu.
Kuhusu hilo usijali. Huyo mwacha ajichanganye. Si anajipaa amepinda. Sisi ndo tumepinda zaidi yake. Endapo akijichanganya kuja hapa nyumbani, nitampa hukumu ya kichawi.
Sawa mzee wangu. Mimi yote sawa.
Usitetemeke, unatetemeka nini hapa nyumbani?
Shida nini? Ukisha kuwa na mimi, mzee kama mimi, we relax. Jua kabisa uko sehemu fulani yenye amani. Kunja nne. Japokuwa mimi kukunja nne ndo siwezi. Mpaka mguu uje hapa. Pata shida na unaonekana tu. Na vidonda vidonda hivi. Ila usijali. Kuhusu hilo, ondoa shaka.
Nifanya hivi, yani ninateseka. Kisa haya, oh, ah, hukumu, hukumu, nimehukumiwa mimi. Aya, ah, ah.
Oa. Nadhani ushaamka sasa hivi. Unaweza ukanipa majibu ya maswali yangu. Ni wapi ulipomuona yule mtu? Na ni kwa mzee nani? Kwa bwana mimi nitakuzingua. Mimi ni mtu mbaya sana kuliko unavyofikiria. Hautatoka kwenye mikono yangu kamwe bila kunipa majibu ya maswali yangu mimi. Unaelewa? Wewe utaongea tu. Nitakufanya kitu kibaya. Wajifanya wewe chizi. Mimi chizi zaidi yao.
Jana umekuja nyumbani kwangu usiku. Tena bila taarifa. Lakini pia hata baba kuniambia kama unakuja. Na nilivyokuuliza ukaniambia tutaongea asubuhi. Niambie shida nini?
Dada, yani huwezi amini. Japokuwa nimejaribu kuficha ficha sana, lakini mwisho wa siku baba amegundua kama ujauzito ni wa mwanasayansi. Na baada ya baba kugundua hilo, ameahidi kuwa ile hukumu aliyosema atanipa mara ya kwanza, ananiongezea hukumu nyingine. Na ndio maana nikaondoka kule haraka sana kwa hofu na kuja kwako dadangu.
Jaliva, mbona una siri sana wewe? Wewe mbona una balaa sana mtoto wewe? Kwa kumbe siku zote hizo mimba hiyo ni ya mwanasayansi.
Ina maana umekuwa dhaifu kiasi hicho? Unataka kuniambia mpaka leo bado hujajitambua wewe ni nani? Na nani kakufanyia hivi? Nataka kujua imekuwaje umefika hapa? Eh?
Kaka. Kaka.
Eh?
Mbona kama unaongea peke yako?
Ah, dada yangu. Mimi sio kwamba naongea peke yangu. Mimi sio chizi. Nilikuwa najaribu tu kufanya mazoezi. Si unajua mimi na ndoto za kuwa kama yule mdada wa India yule aliyoimba ile nyimbo. Tusikipiliki nikoli. Nilipali chala pisi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi nataka niwe na sauti kama yule mdada, na mimi nikiwa kama yule mdada nitakuwa safi, niwe kama wa kike. Wa kike. Mimi mkaka ila niwe na sauti nzuri.
Unanisumbua mimi, natukana na baba, naenda kugombana naye. Kumbe unajua kwamba mimba ni ya mwanasayansi, husemi. Sasa nilipokusaidia mimi panatosha. Sitokuwa tena na msaada na wewe. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kidi, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka. Kisa